Mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Kwa siku ya leo kabisa tumefika shule ya Buswelu, napo walikuwa wanafanya kongamano la uimbaji wa nyimbo za Injili na mambo kama hayo, lakini moja kwa moja kabisa wakaweza kupata neno kutoka kwa mchungaji anayefahamika kwa Julius. Kuna mtoto mdogo kabisa aliyekuwa anafanya jambo zuri kiasi kwamba hata mtu mkubwa anaweza akashangaa, maana ameonyesha kipaji chake na kuhusiana na uimbaji wake. Habari yako mdogo wangu? Unaitwa nani?
Naitwa Elisha Emmanuel.
Elisha Emmanuel, wewe unafanya nini?
Mimi ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Butingwa.
Mwanafunzi wa wapi? Hivyo unahisi kwenye upande wa wale watu wanaoimba na kusifu unampenda nani kabisa?
Kwa mimi ninaposema, ninapopenda kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, kwa mimi nampenda Joel Lwaga.
Ehe.
Jambo lilonifanya ni kwamba huduma ya Joel Lwaga ni mwimbaji ambaye nampenda, pia anatumia ujuzi katika kufanya kazi yake ya uimbaji na kadhalika.
Wewe wimbo unaopenda wa Joel Lwaga ni wimbo gani?
Wimbo ninaopenda, kuna wakati wa giza mbele choni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kui.
Safi sana mdogo wangu. Hivi unahisi ukija kukua unataka uwe nani?
Kimasomo mimi napenda kuwa engineer.
Unataka kuwa engineer. Na kwenye upande wa uimbaji wako unahisi labda ukija kuwa engineer na uimbaji unahisi utaweza?
Ndio nitaweza, maana mambo yote yanaenda kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu lazima atakufanikisha.
Okay. Labda neno lako la mwisho ambalo ungewaambia watazamaji wa Bujepa TV, ungependa kuambia nini?
Mimi nipende kuambia ni kwamba wamtegemee Mungu katika mambo yao yote, hasa katika huduma. Kwa wale ambao wanapenda uimbaji, wanaopenda kumtumikia Mungu kwa njia ya kuhubiri Injili, wakaze mwendo, Mungu hatawaacha.
Njoo, njoo, njoo. Asante mdogo wangu, Mungu akubariki. Sasa kuna mtu mmoja ambaye tena ni binti, tutaweza kushare naye machache, ataweza kutuelezea kuhusiana na talenti yake na atatuelezea zaidi. Okay, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sharon Ibrahim.
Unasoma kidato cha ngapi no?
Nasoma kidato cha tano PCB.
Okay. Tumekuona unaimba na kusifu pia kuabudu. Unahisi kwenye upande wako masomo na uimbaji vinaendana?
Ndio. Kwa upande wangu najua vinaendana kwa sababu muda wa kuimba ni wa kuimba, muda wa masomo ni wa masomo.
Kwa nini?
Kwa hapo hivi natenga muda wa Mungu na muda wa masomo.
Kwa darasani waga unashika nafasi ya ngapi?
Hapo hivi kwenye nafasi huku hamna nafasi, huku ni division.
Ehe, tuambie sasa, si unajua watu wengi wanaokutazama hapo hawajui mambo ya division, eh?
Division 1, 2, 3, 4.
Division unashikaga aje?
Naweza nikasema division 1.
Okay. Labda kwenye upande wako, kwa sababu tumeona unafanya mambo ya celebration, unasifu na kuabudu, unahisi kwa waimbaji wanaosifu na kuabudu, unahisi unampenda nani zaidi?
Kwa nchi za nje, ngoja nianze nchi za nje. Nampenda Mercy Chinwo, ni role model wangu. Afu kwa ndani namkubali sana Paul Clement.
Okay. Messi anaishi nchi gani?
Nigeria,
Okay, Nigeria. Paul Clement, tunaomba utuimbie wimbo mmoja wa Messi.
Tanzania. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your name is powerful.
Kwani wewe unawalingishia Kiingereza au?
Hakuna. Mostly anaimba nyimbo za Kizungu hivyo kwa lugha ya Kiingereza na Kinigeria.
Okay, labda dada yangu ungependa ukija kuwa mkubwa sasa, kwa sababu hata na sisi tulikuwa tunasema kwamba nikikua nitafaidi. Wewe unahisi ukikua utafaidi nini?
Kwanza nitafaidi muziki, kumwimbia Mungu wangu. Cha pili nitafaidi kazi yangu ambayo nitakuja kuifanya baadaye.
Unataka kuja kuwa nani?
Daktari.
Unataka kuwa daktari, wachome watu sindano.
Hapana, hapana, sitowachoma watu sindano.
Ila
Nataka niwe psychiatrist.
okay. Neno lako la mwisho ambalo ungewaambia watazamaji wa Bujepa TV wanaokutazama sasa, ungependa kuambia kitu gani?
Aya, napenda kuambia kwamba katika maisha tusikate tamaa.
Kuna changamoto nyingi na tumtegemee Mungu kwenye masomo na kwenye uimbaji, afu we have to base kwenye vipaji vyetu no matter what. Hicho.
Okay, hebu naomba umpe hai role model wako unayempenda kwamba anakupenda fulani nakupenda fulani.
Mercy Chinwo, I love you so much. Paul Clement, I love you. I love you so much. Yes.
Sasa Paul Clement unapendwa. Lakini moja kwa moja kabisa kama unavyonitazama namna hii, tutaweza kuzungumza na mtu ambaye aliyeandaa hili kongamano. Kwa watu wanaoandaa makongamano bwana, wanatumiaga pesa nyingi na gharama kubwa. Lakini unayemuona hapa atayekuja mbele yangu ndo mkurugenzi wa shule hii kwenye upande wa kanisa la Kasipeta. Tutaweza kuzungumza naye machache na atatuelezea. Okay, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Frank Charles.
Frenki, una amani?
Ndio, nina amani.
Okay, wazo kabisa lililokujia mpaka ukaamua kufanya kongamano lilikuwa ni wazo gani?
Ni kwa sababu hii ni njia mojawapo ya kumtukuza Mungu wetu, na Mungu ndiye ambaye ametuumba, kwa hiyo sifa na utukufu tunapaswa tumrudishie yeye. Kwa hiyo lengo la kufanya tamasha hili ni kwamba tunahitaji kumtukuza Mungu tu kwa njia ya uimbaji na kama tulivyofanya.
Unayemtazama hapa ndo mkurugenzi wa kongamano hili. Nataka afunguke kutuambia ukweli gharama alizoweza kuzitumia na mpaka kufika hapa sisi Bujepa TV. Hivi unahisi umetumia gharama gani mpaka kusababisha kuwakalisha watu hapa, kwa sababu walikuwepo watu wengi na wachungaji mbalimbali walikuwa mahali hapa. Umetumia gharama gani mpaka kwenye swala la mziki na mambo mengine?
Kama bajeti tunavyosema, gharama jumla tulizotumia ni shilingi 700,000.
700,000. Hongera sana. Okay, labda kitu kingine ambacho ninaweza nikakuuliza Mr. Frenki, moja ya ndoto ambayo unayoiplani kuja kuifanya, kwa sababu tumekuona ni mtu ambaye ni kiongozi mzuri kabisa, umeweza kuwasababisha watu wameweza kufaidi, ungependa labda kuja kuwa kiongozi yupi?
Kwanza napenda kuwa kiongozi wa serikali kama mmoja wa viongozi ambao watamwakilisha Mungu katika serikali zetu za kidunia.
Hivi unahisi kwa kiongozi wa serikali unayemkubali pale ni nani? Kwa sababu wapo wengi, labda ambaye unasema kwamba mimi najifunza kwa kiongozi fulani, labda unayemkubali kabisa ni yupi?
Najifunza kwa Bishop Dr. Gwajima kwa sababu ndiye kiongozi pekee wa serikali ambaye anasimama kumtetea Mungu kwa nafasi yake kama mtumishi wa Mungu.
Okay, ni kwa nini Gwajima? Ni kwa nini Gwajima?
Kwanza hata mahubiri yake tu nikiyasikiliza huwa yananijenga kwa nafasi fulani. Kwa hiyo nampenda pia kwa sababu hata kipindi kile cha chanjo alisimama kutetea Mungu wake, kwa sababu corona kama corona ni hesabu yake ni 666 ambayo ni hesabu ya mnyama ambaye ameandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Kwa hiyo kwa kule kusimama kuzuia kwamba watu wasichanjwe, alifanya jambo la kimungu kabisa na Mungu alifurahishwa na hilo jambo, na mimi ndio sababu hiyo nifanya nianze kumpenda.
Okay, labda ungependa kuambia nini watazamaji yes wanaokutazama sasa kupitia channel ya Bujepa TV, ungependa kuambia nini?
Neno nalopenda kuwaambia ni kwamba wamtukuze Mungu kwa uwezo ambao Mungu amewapatia katika mambo yao yote, waishi kwa kumtukuza Mungu, lakini waishi kwa kumhofu Mungu, maana hofu ya Mungu ndio inatufanya tuwe marafiki wa Mungu.
Sisi moja kwa moja kabisa ikabidi tukisanue ili kuhakikisha na kujua jinsi gani wanafunzi wanapata Roho Mtakatifu kweli. Ikatubidi tujongee kabisa kama Bujepa TV kufika mahali hapa. Lakini moja kwa moja kabisa mahali hapa ndo lilipokuwa likifanyika kongamano la uimbaji na kusifu.